Mambo vipi mtazamaji wa Malenga Yetu TV? Leo niko mitaa ya Manhattan of Dar es Salaam ama Seattle ama New Orleans ya Dar es Salaam. Nipo zangu Kijichi hapa, so nahitaji kukuonesha Kijichi namna gani imebadilika. Kijichi ni kama maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, na sasa wilaya hii ya Temeke ambayo imebadilika sana na ipo well organized. Utaweza kuona mwenyewe barabara zake, yani ni kama New Orleans ya Dar es Salaam ama ya Afrika. Ya huku ni sehemu ambayo rich and middle income neighborhood ndo wanapatikana huku Kijichi, Mbagala Kuu, Vikunai na maeneo mengine. So leo mimi nipo Kijichi na hii ni Malenga Yetu TV, naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitakupeleka katika maeneo mbalimbali ya Kijichi. Kijichi imebadilika na Kijichi iko well organized kama unavyoweza kuona. Yeah, nitakupeleka maeneo mbalimbali ya Kijichi ambayo yanaifanya Kijichi iwe bora zaidi. Nitakupeleka maeneo hayo. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Tuanze. Yes, kama nilivyoweza kukwambia kwamba Kijichi iko well organized. Unaweza ukaona hapo bidhaa mbalimbali, kuna sofa sets zinauzwa huku, kuna mababa shop, masaloon, kuna nyumba za watu ambao mabwanyenye tunaweza tukasema. So ni kama New Orleans ama Seattle, yeah, ama Manhattan, kama sio Greenway Park. Yeah, au unaweza ukasema ni kama pale panaitwa Central Park ya New York labda. Yeah, tunaweza tukaita hivyo. So nipo zangu Kijichi. Cha msingi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Yeah, niandikie hapo kwenye comment unatamani nikupeleke wapi zaidi. Leo nipo Kijichi, tumekuja kuiangalia Kijichi. Unaionaje Kijichi na unaona kama imepiga hatua kiasi gani tofauti na miaka ile ambayo wewe labda ulikuwa unakaa hapa? Yeah, kitu gani kimekufurahisha ndani ya Kijichi? Yeah, cha msingi lakini usisahau kulike ili video iwafikie watu wengi, comment na kushare. Yeah. Hii ni Kijichi. Unaweza ukaona maeneo mengi, unaweza ukaona hata majengo yake yanakuonesha ni mtaa wa watu wa aina gani. So subscribe hapo ili tuweze kuwa wengi zaidi, na usisahau kucomment. Ya Kijichi. Hapa ni Kijichi. Kijichi bwana inapatikana katika wilaya ya Temeke au mkoa wa kipolisi wa Temeke, ukanda huu kwa Mbagala. Ni sehemu ambayo haisemwi, lakini ni sehemu ambayo iko well organized. Tutakuja kuona mbele huko, tutakuja kuona jinsi gani Kijichi iko well organized. Twenzetu, twenzetu. Comment, like, share, subscribe. Subscribe tuwe wengi. Subscribe tuwe wengi, video iweze kufika mbali zaidi. Yeah, unaweza ukaona. Hii ni Kijichi. Yeah. Yes, kama unavyoweza kuona bado niko Kijichi na unaweza ukaona majengo yake yanakuonesha ni maeneo ya aina gani. Kijichi inakuonyesha ni maeneo ya aina gani, ya wanaishi watu wa kipato cha aina gani. Unaweza ukanikomentia hapo chini mitaa hii ambayo kwenye TV huwezi kuoneshwa, lakini ni mitaa ambayo iko well organized and well developed ya Kijichi. Ya kitongoji hiki cha Kijichi ni kitongoji ambacho kiko well developed na well organized. Mimi nipo hapa leo nataka nikupeleke mpaka stendi ya mkoa ya zamani uweze kuiona, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unapo subscribe na unapo like na unapo comment na kushare, yani unaifanya video iweze kwenda mbali zaidi. Yeah. Iweze kwenda mbali na tuweze kufika maeneo mengine. Hapa ili ni tawi la Wekundu wa Msimbazi, Simba la Ubaya Ubwela hapa Kijichi. Unaweza ukaona ni tawi la Simba Sports hapa Kijichi. Yeah. Wazee wa Ubaya Ubwela. Unaweza ukaona hapa kuna watu wa garden pia wanapatikana hapa. So ni comment hapo, like, comment, share, subscribe tuweze kufika mbali. Unaweza ukaona ni majumba ya aina gani. Hili ni tawi la Ubaya Ubwela. Yeah. So tuendelee. Mimi nataka nikupeleke mpaka njia panda Mpaka stendi ya mkoa ya zamani. Yeah, hapa ni Kijichi. Nataka nikupeleke mpaka stendi ya mkoa ya zamani. Yep. Kuna kitu nataka nikuonesha hapa. Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yako very strategic. Kokote utakakokaa basi magorofa haya hapa ya City Center lazima utayaona. Hapa nipo Kijichi, lakini haya magorofa ya Posta yanaonekana vizuri zaidi. So yamejengwa katika view ambayo kokote utakakokuwa katika jiji hili unaweza ukayaona. So unaweza ukaona hii ni Kijichi namna gani na sound ya kama Manhattan au kama Seattle. Ya, sio tu Mbezi Beach, sio Kawe wala sio wapi tunaita Kunduchi, bali hata Kijichi ni maeneo ambayo yana sound unyama sana. Unaweza ukaona. Ni komenti hapo chini, mitaa hii inafanana na mitaa gani? Cheki mijengo hiyo hapo. Hapa ni Kijichi, Dar es Salaam. Nimeweza kukwambia kwamba Kijichi ni kama Kawe ama Masaki, sio Kawe, kama Masaki, Mikocheni. Unaweza ukaona maeneo ambayo yametulia sana. Cheki mijengo hiyo hapo. Yeah, hii ni Kijichi. Cheki mijengo hiyo hapo mwenyewe. Ni Manhattan au New Oregon. Hii ni Kijichi mzee. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wewe like, comment na share. Ukisubscribe video inaenda mbali zaidi. Yeah. Video inaenda mbali zaidi na tunakuwa wengi. Sasa hivi bado kama watu 180 tuweze kufika 1000. So kuwa basi miongoni mwa familia yangu, subscribe hapo ili tuweze kuwa watu 1000. Unaweza ukaona kule kwa mbali kule ni City Center. Yeah, City Center ipo very strategic. Kokote utakakokuwa, ukienda Chanika yale magorofa unayaona, ukiwa pale Pugu juu, ukiwa sehemu nyingi, ukiwa Buza, ukiwa Kiwalani, na maeneo mengine mengi pale lazima upaone. So hapa leo nipo Kijichi. Yeah. Niambie wewe unataka nikupeleke mtaa gani? Tuende tukatembee. Niandikie hapo kwenye comment nikupeleke mtaa gani. Yeah, subscribe hapo. Kijichi kiukweli mimi naiona ni kama Manhattan. Manhattan au New Seattle, New Oregon ama Seattle yetu ya Dar es Salaam ya kujivunia. Wao wanayo, lakini na sisi tunayo hii hapa. Nikikupeleka stendi ya mkoa ndio utaweza ku realize mwenyewe na utaweza kukubali. Yes, nimekuja kurealize kwamba hii Kijichi ni karibia tu na Kigamboni, isipokuwa pa katikati kuna mkondo wa bahari umepita kama unavyoweza kuona hapo chini. Hapo chini ni mkondo wa bahari umepita ambapo hauwezi kuvuka, labda pengine uvuke, sijajua kama wenyewe wanavuka, lakini kama unavyoona kuna kimsitu hicho hapo chini, na huo ni mkondo bahari. Ya, ni mkondo bahari ambapo maji yanaingia kwenda kukutana na bahari ya Hindi na daraja la Nyerere. So ndio hivyo yani. Ya, hapa ngoja tuendelee. Mimi nachukua barabara hii hapa hii na itafuta stendi ya mkoa ya zamani. Unaona jinsi gani kulivyotulia huku Kijichi. Unaona jinsi gani kulivyotulia. Ya, yule sijui ni kenge. Yes, unaweza ukaona kwa hapa, unaweza ukaona. Unaweza ukaona hapa. Kwa hiyo huku chini hauwezi kupita, lakini kama ingekuwa panapitika hapa basi kufika Vijibweni ni easy task. So twenzetu tuendelee. Yaani ni kama maeneo ya New Oregon. Wewe mwenyewe unaweza ukaona, ama ni kama Seattle ama kama Manhattan. Yeah, Manhattan yetu ya Bongo ni hii Kijichi. Kijichi ni Manhattan ya Bongo. So twenzetu ni kupeleke stendi ya mkoa uweze kujionea mengi mazuri yanayopatikana maeneo haya. Yes, nimetokea huku, unaweza ukaona. Nimetokea huku, so naelekea maeneo ya stendi ya mkoa ya zamani. Yeah, twenzetu hapa watu wanapata ulabu nini? Yeah, Kijichi hiyo hapo hiyo. Twenzetu. Yeah, sio tu Ununio, sio Mbezi Beach, sio Masaki, sio Oysterbay, bali Kijichi nayo ni maeneo mazuri sana. Kwa hivyo kama unapenda kuishi maeneo ambayo yametulia nini, hayana furukushani, unaweza ukafika Kijichi. Na ndio maana mimi leo nakuletea maeneo mengi ya Dar es Salaam uweze kujionea mwenyewe vile yana sound. Unaweza ukaona hapa ni Kijichi. Yeah, hapa ni Kijichi.
Nimetoka huku hapa naelekea stendi ya mkoa ya zamani, mikoa ya kusini, yani Lindi, Mtwara na Ruvuma. Magari yao yalikuwa yanapaki huku, baadaye wakairudisha Temeke. Yes, nimefika hapa kwenye njia panda hapa ya kuelekea Kijichi Bus Terminal na mtaa wa Raha. So mimi nachukua barabara hii hapa ya kuelekea Kijichi Bus Terminal upande huu ambako ndio kuna stendi ya zamani ya Kijichi, unaweza ukaona. So hapa kuna njia panda ya hapa Kijichi Bus Terminal. Mimi naelekea upande huu. Pale kuna mtaa wa Kitowi, mtaa wa Ruaha ile pale hapa huu. Mimi naacha mtaa wa Ruaha naelekea huu mtaa wa Kijichi Bus Terminal. So let's go tuweze kuexplore pamoja, tuweze kuona, niweze kukuonesha mazuri yanayopatikana Kijichi. Kama nilivyokuambia Kijichi tunaweza tukaiita ni New Orleans ama Manhattan ya Dar es Salaam. Hii ni Manhattan ndani ya Dar es Salaam. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani imejengwa ikajengeka, barabara za lami, barabara safi ya majumba ya kisasa. Ya wewe, cha msingi ni kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yaani maeneo haya hapa hata ukiwa unafanya mazoezi nini, ni maeneo mazuri sana. Kuna kipupwe fulani hivi ambacho kinapiga, yani breeze ile ya baharini kabisa. Ya unaisikia hapa. So hii channel yetu iliweze kukua, wewe subscribe ili mimi niendelee kupata nguvu ya kupeleka maeneo mbalimbali. Ya subscribe, mimi nitakuonesha maeneo mbalimbali. Hapa nipo Kijichi leo. Ya Kijichi, sehemu ambayo watu wengi hawajafika kukuonesha in details. Ya ni eneo ambalo liko jiji ya Dar es Salaam na limetulia kinyama. Ya unaweza ukaona. So twenzetu pamoja, cha msingi wewe ni bless hapo kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ya cheki taa hizo za barabarani zipo, sidewalk zipo. Hapa wanauza maua nini. Kama nilivyokuambia huku wanaoishi ni washua. So ni maeneo ambayo ya rich neighborhood unaweza ukaona. Yaani kama maeneo hayo niliyokuambia Manhattan au New Orleans. Huku tofauti ya huku na New Orleans ni snow tu, lakini ni eneo ambalo liko cool. Snow labda na bodaboda, kwa sababu New Orleans hakuna bodaboda, lakini huku kuna bodaboda. Lakini mambo mengine cool breeze ni kama Manhattan au New Orleans. So twenzetu mpaka pale nini stendi ya mkoa ya zamani. Angalia ni komenti hapo, subscribe, like, share ya tuweze kuwa wengi zaidi, tufikie watu 1000. Yani ikiwezekana wiki hii tutimie watu 1000 ili niwaletee sehemu zingine. Niambie hapo unataka nikupeleke wapi? Yeah. Yes, katika eneo hili pia kuna masjidi, so waumini wa hapa wanapata fursa ya kumwabudu Mola wao. Yeah, kuna masjidi hapa inaitwa Masjidi Sakapala ya Nurul Yaqin Kijichi Kisai. Yes, unaweza ukaona hapa. Lakini vile vile kuna maeneo ya sanitary, tunaweza tukaita makaburini hapa. So Kijichi imejitosheleza kila kitu. So twenzetu tuendelee ku explore Kijichi. Yeah, twenzetu. Yes, nimekuja kutokezea maeneo ya hapa, unaweza ukaona namna gani pamekuwa pamenyooka hapa. Maeneo ya Kijichi hapa kuna kota hizi hapa, hizi nyumba hizi. Yeah, unaweza ukaona neighborhood hizi hapa hizi. Yeah. So hii bado ni Kijichi. Unaweza ukafika hapa kama unataka maeneo ambayo yametulia, hayana vurugu na purukushani, basi fika Kijichi. Unaweza ukaniambia, unaweza kuziona hizi hapa sidewalk zake. Yeah. Bado niko Kijichi. Yes. Unaweza ukaniambia hapo unaionaje hii Kijichi ukilinganisha na mitaa mingine ambayo iko very famous, lakini Kijichi haisemu. Lakini mitaa mingine iko very famous, iko very famous, lakini Kijichi unaionaje? Mimi leo nimekuletea Kijichi hapa. Yeah, nimekuletea Kijichi, niambie unaionaje? Yes, unaweza ukaona pale kibao kile kimeandikwa Kijichi Bus Terminal. So Mimi nitaingia upande huu hapa, mtaa wa Twiga, Twiga Street kuelekea Kijichi Bus Terminal. Hii barabara huku mbele inaendelea, sijajua inaenda wapi. Siku nyingine nitakupeleka huko, lakini leo ngoja tuingie hapa Kijichi stendi. Yeah. Hii sasa ndio barabara ya kuelekea mtaa wa Twiga, Twiga Street, ambako kuna hii stendi ya Kijichi. Ya mtaa wa Twiga ambako kuna stendi ya Kijichi hapa. Twenzetu huku hapa nikakuoneshe stendi ya zamani ya Kijichi. Yeah. Ni maeneo fulani hivi ambayo yametulia sana kama nilivyoweza kukuambia. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Ni maeneo fulani yametulia kama yale ambayo nimekutolea mfano ya New Orleans, Seattle. Unaweza ukaona vibao hivyo stop. Yeah, twenzetu huku sasa. Twenzetu huku. Ya, unaweza ukaona hii ni rich neighborhood, ni maeneo ambayo wanakaa washua. Kama maeneo hayo yenu ambayo mnatamba nayo huko New Orleans, Seattle, Manhattan na maeneo mengine. Na hii nayo ni hivyo hivyo Kijichi. Haisemwi tu. Watu wengi wamezoea Masaki, Oysterbay, Mikocheni, labda Bunju, maeneo ya Kunduchi, Ununio, lakini hawaisemi maeneo ya huku ya Kijichi. So mimi leo nimekuleta Kijichi hapa uweze kuona ni jinsi gani ambavyo kumetulia, na nadhani mwenyewe umejionea jinsi gani kumetulia. So ngoja tuendelee tufike mpaka stendi ya zamani. Naitwa Navigator Chinduli. Let's continue to explore. Let's continue to explore. Yeah. Utaniambia hapo wewe unaionaje Kijichi na nini kiongezwe ama kipunguzwe ama kibadilishwe ndani ya Kijichi. Yeah, rich neighborhood hapa. Unaweza kuona hapa ni mtaa wa Ruaha kama ambavyo tuliona kule ni mtaa wa Ruaha hapa. Yeah. Huku mbele ndo tunaelekea stendi. Unaweza ukaona kibao hichi kinakuonesha mtaa ukinyoka nao moja kwa moja kule unaenda kutokezea kule katika ile njia panda. So twenzetu. Hii ni rich neighborhood ambayo haivumi, lakini mimi leo nimeamua kuivumisha. Yeah, so utaweza kunikomentia hapo unaionaje Kijichi? Unaionaje Kijichi? Yeah. Ni Manhattan ya Dar es Salaam, ni Manhattan ya Dar es Salaam, ama tunaweza tukaiita ni New Orleans ya Dar es Salaam. So twenzetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu ukifanya hivyo video inaweza kutembea zaidi na kufika mbali zaidi. Yeah, na mimi ndo napata nguvu ya kuendelea kufanya. So unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani panavutia huku mbele. Twende tufike mpaka stendi pale. Yeah. Tufika mpaka stendi ya zamani ambapo tunakaribia, I think. Yeah. Unaweza ukaona barabara zake ziko paved, ni za lami, Tarmac Road. Nipo hapa Kijichi Mtoni. Oya, ni hatari. Yeah, wewe ushazoea Masaki, Oysterbay, lakini huku Kijichi ni sehemu moja ambayo imetulia sana. Twenzetu. Unaweza ukaona hapa ni mtaa wa Amboni, unaingia hivi huku ndio mtaa wa Amboni. Ya, bado niko Kijichi, unaweza ukajionea mwenyewe rich neighborhood hizo hapo. Leo tutaenda huko, mimi nakupeleka stendi. Twenzetu mpaka stendi kwanza tukaone yaliyomo yamo Kijichi hiyo. Ni comment hapo chini, nipe shout out, ni like, subscribe tuweze kufika 1000, tufike 1000 kabla ya mwaka hujaisha huu hapa. Tukifika 1000 itakuwa unyama sana, ili tuweze kuleta video zingine nyingi sana. Tazama video hii mpaka mwisho. Leo nimekuletea maeneo haya ya Kijichi ambayo watu wengi hawayasemi. Yeah.
Hapa ni Kijichi. Rich neighborhood nyingine hapa hii. Bwana, unaweza ukaona mwenyewe, ni komentie hapo chini, nadhani unajionea mwenyewe jinsi gani Kijichi ilivyokuwa ni nzuri, rich neighborhood ambayo imetulia zaidi Dar es Salaam. Ni kama maeneo yale ya Manhattan ama New Orleans ama Seattle. Yeah. So niambie hapo unatamani nikupeleke katika eneo gani lingine ambalo ni coolest rich neighborhood in Dar. Hii ni Kijichi ambayo watu wengi walikuwa hawaisemi. Hii ni Kijichi ambayo watu wengi walikuwa hawaisemi. Kama unavyoweza kuona nimetoka huku, barabara zinavutia. Sasa hivi naelekea hayo maeneo ya kituo cha mabasi cha Kijichi. Ya uweze kujionea, yani pamekaa unyama kinoma. Ya ni komenti hapo chini unatamani nikupeleke wapi tena baada ya hii ya Kijichi. Natamani najua kwamba maeneo haya watu wengi hawajakuonesha ya kwa sababu wao wamekalili, wanajua yale maeneo ambayo ni maarufu, lakini hili ni eneo moja ambalo ni zuri sana ya ni zuri sana na linavutia, unaweza ukaona mwenyewe, afu limetulia. Kijichi hapa hakuna purukushani, hakuna mbambamba. Ya twenzetu hapo kituo cha mabasi uweze kuona kituo cha mabasi cha zamani cha Kijichi uweze kuona nini kinapatikana huko. Ya, bango hili linasomeka hapo vizuri kabisa, Kijichi Bus Terminal. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ya Kijichi Bus Terminal unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo sisi tunaingia hapa ndani. Ya, tunaingia hapa ndani katika kituo cha mabasi cha zamani cha Kijichi, ndio barabara hii hapa hii. Twenzetu sasa. So hapa nishafika kituo cha zamani cha Kijichi. Unaweza ukaona pamekaa unyama sana. Pamekaa unyama sana. So zamani miaka miwili nyuma, basi za Mtwara na Lindi zilikuwa zikiingia hapa, baada ya kuhamishwa Temeke wakaingia hapa, baada ya kutoka tamko hilo na mamlaka kwamba basi zote ziwe zinaingia hapa. Baadaye tamko likatenguliwa, labda yamerudi tena maeneo yale yale. So hapa sasa ndo kituo chenyewe cha mabasi. Unaweza ukaona rest place, sehemu za kupumzika hizi hapa. Watu wanapumzika maeneo haya. Yeah, kwa hiyo kipo unyama, kipo unyama sana. Kipo unyama kama unavyoweza kuona. Yeah. Kwa kule hivi kuna uwanja wa basket. Yeah. Kwa huko hapa kuna jengo kubwa hilo hapo. So kiliandaliwa kuwa ni kituo kikubwa. Ya, na bado ni kituo kizuri ambacho kimetulia sana. Ya, nikomentie hapo chini unaionaje Kijichi na ushauri wako upi kwamba hichi kituo kirudishwe, au unaona kifanywe kituo cha aina gani tena labda, maana kipo tu hapa sasa hivi hakina matumizi, labda pengine watu tunakuja kama hivi tunapumzika, ni unyama sana. Yani kama imekuwa kama ni park. Ya, jambo ambalo si baya kuwa park maeneo haya. Ya, tunaweza tukaona jinsi gani panavutia. So nipo hapa Kijichi leo.
Kukuonesha uzuri wa maeneo haya. Ni komentie hapo na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Yeah. Naitwa Navigator Chinduli. Naitwa Navigator Chinduli. Ni komentie hapo chini, subscribe, like, share. Ukilike video hii inakuwa inaenda mbali zaidi, ukicomment vile vile inaenda mbali, ukisubscribe tunaongezeka, basi tuweze kufika watu 1000. Yeah. So Dar es Salaam imebadilika na Tanzania imebadilika kama unavyoweza kuona. Walau tunapiga hatua. Nilikuwa naifananisha na Manhattan au na New Seattle au New Oregon ama panaitwa wapi? Park, Central Park, lakini ni matani, lakini at least tunaonesha mwanga wa kufikia katika maeneo kama haya, ukubwa kama huo, japo bado hatujafika, lakini angalau tunaonesha mwanga wa kufika huko. So unaweza ukaona ni namna gani panavutia maeneo haya. Yeah, komentie hapo, komentie. Hapa I think ni shule, sijajua ni shule gani. Kama unaijua ipo huku Kijichi juu. Kama unaijua ni shule gani basi ni komentie hapo chini kwamba ni shule gani hapa. Yeah. So kwa leo nilitaka nikuonesha hapa Kijichi stendi. Ngoja tutoke nje kidogo niweze kukuonesha maeneo mengine kidogo walau ili uweze kuyajua ya huku Kijichi. Yes, ngoja tutoke nje sasa hivi uweze kuona. Yeah, nimemaliza hapa stendi ya zamani. Nakumbuka mara moja wakati narudi Morogoro kwenye graduations, gari nilokapanda ndo liliingia hapa. Yeah, unaweza ukaona kuna uwanja wa basket huu hapa. Ah, unyama sana. Sasa hivi unaweza ukaja jioni ukapiga piga basket nini kikapu hiki. Yeah. So umeionaje stendi ya Kijichi? Ni comment hapo chini, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Twende tukamalizie nje kidogo. Yes, kama ulivyoweza kuiona ile ndo stendi ya Kijichi ambayo inapatikana huku katika rich neighborhood. Miaka miwili nyuma ilikuwa inatumika ile mabasi ya Lindi na Mtwara yalikuwa yanaingia pale, yakitokea Mtwara ama yakiwa yanaenda asubuhi, ilikuwa lazima uingie pale Kijichi stendi, lakini baadaye nahisi wakabadilisha utaratibu, sasa hivi basi zinaingia Mbagala na Temeke mwisho, labda na Mbezi. So pale ndio Kijichi stendi ya zamani ya mkoa, na nilitaka nikuonyeshe the coolest neighborhood ambayo haisemwi ni Kijichi, huku maeneo ya Kijichi, Vikunai, Mbagala Kuu. Ya, ndo nilitaka nikuonyeshe huku leo, nikuoneshe huku leo. So nadhani umeenjoy, kama umeenjoy, umefurahia maeneo haya New Manhattan in Dar es Salaam ama New Seattle, New Oregon, sisi kwa without snow, basi subscribe YouTube channel yangu hii hapa, lakini pia like, comment and share. Ukishare, ukilike, ukicomment, video inaenda mbali zaidi. Ukisubscribe tunaongezeka, tunakuwa wengi. Lengo angalau within this month tuweze kufika 1K, yani 1000 subscribers. So tukifika 1000 subscribers itakuwa unyama sana, na mtakuwa mmenipa nguvu za kuweza kufanya mengi makubwa. So kwa kufikia hapo, ngoja tuingie mtaa huu hapa wa njia ya kwenda Mbagala Kuu Posta. Kama unavyoweza kuona kibao kimeandikwa hapo juu kwamba ni Posta Mbagala Kuu. Ni mitaa ambayo ya Posta Mbagala Kuu. So tuingie hii nikakuonesha kidogo maeneo haya nayo yapoje. Ya maeneo ya Mbagala Kuu. Bado nipo katika rich neighborhood ya Kijichi. So tuingie barabara hii hapa ya Mbagala Kuu Posta tuweze kuona ya inafananaje, labda pengine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia waambie na wenzako kwamba maeneo ya Dar es Salaam ambayo hayasemwi yanaonekana katika YouTube channel hii hapa. Naitwa Navigator Chinduli. Yeah, twende tuendelee ku explore kidogo hapa tuweze kuiona hii neighborhood ya Kijichi.
Yes, unaweza ukaona mwenyewe ni namna gani pametulia. Yeah, ni coolest area. Yeah. Haisemwi Kijichi, lakini ni maeneo fulani ambayo ni unyama sana. Yaani ni unyama sana kwa watu ambao hawahitaji vurugu zile za Manzese, Tandika na Mbagala rangi tatu, basi wanaweza wakafika wakaishi Kijichi. Sio lazima Oysterbay, sio lazima Mikocheni, sio lazima Upanga, sio lazima Masaki, sio lazima Kunduchi, sio lazima Ununio, Tegeta na maeneo ya Salasala, Madale, lakini unaweza ukafika Kijichi, maeneo ambayo iwe mvua iwe jua panafikika. Unaweza ukaona mwenyewe. Yeah, barabara zote ziko well maintained, zimetengenezwa vizuri na ziko na tarmac. Yeah, ziko na tarmac. Unaweza ukaona hii road hapa inaelekea barabara za mitaa zote nilizokupitisha ni za lami. Unaona kama hii hapa hii inaelekea huku, sijajua ni wapi huku, yeah. Lakini si tuendelee huku hapa. Yeah, unaweza ukaniambia ni maeneo fulani ambayo yametulia sana Kijichi. Ni maeneo fulani ambayo yametulia sana. Ni komenti hapo chini, usisahau kulike, subscribe pia tuweze kutimia watu 1000. Yeah. Kabla tujafika Manhattan, Seattle na New Orleans, tuimalize kwanza Dar es Salaam. Yeah. Unaweza ukaona hata sidewalk zimezingatiwa. Unaweza ukaona rich neighborhood ambayo haipewi airtime, naweza nikasema haipewi airtime, lakini ni eneo ambalo liko vizuri sana. Yeah, liko vizuri sana. Kijichi hapa iko unyama sana, unaweza ukaona mwenyewe. Eneo la Kijichi ni eneo ambalo limetulia sana. Ni komenti hapo, unaikumbuka Kijichi kwa miaka gani, ulikuwa wapi, ilikuwaje? Ni to share story na sisi hapo ili tuweze kuona experience yako, unaijua vipi Kijichi? Yeah. Mimi nimekuambia naijua kutokana na ile stendi ya zamani. Naijua kutokana na stendi ya zamani ambapo tulikuwa tukifika huku kipindi kile. Yeah. Sijajua wewe unaijua Kijichi kutokana na nini? Mimi sina historia kubwa na Kijichi. Hii ni mara yangu ya pili I think nafika Kijichi. Mara ya tatu. Mara ya tatu nafika Kijichi. Yeah. Leo nimekuja kama explorer kuja ku explore Kijichi in details, lakini hizi mara zingine nilikuwa mara moja nilikuja kama msafiri tu nilipita. Yeah, kwa sababu kituo ambacho nilikuwa nashuka ilikuwa ni Temeke. So tupo hapa Kijichi. Yeah, tunaweza tukaiita ni New Manhattan. Yeah, huku bwana ni unyama sana. So kama umependa video hii, like, comment, share, subscribe na turn on notification ili video zingine zikujie hapo. Zikujie.
Jamaa ndo kawai kapanda kwenye pikipiki mbele, hajataka kusubiri.
Yeah. Unaweza ukasubscribe, turn on notification ili nikienda sehemu nyingine uweze kupata taarifa na uwe wa kwanza kuziona video zangu. Mimi nakuletea maeneo ambayo watu wengi hawakuletei. Nakuletea zile rich neighborhood and lower income neighborhood slums ambazo zinapatikana Dar es Salaam ambazo watu wengi hawazileti. Mimi ndo nakuletea hizo hapo. Na ndio maana nikaitwa Navigator Chinduli. So niandikie hapo unataka leo unataka video ijayo nikupeleke wapi? Comment hapo, eneo ambalo litapata comment nyingi basi nitaenda huko. Yeah, eneo ambalo litapata comment nyingi mimi nitafika huko. Hapa najaribu tu ku showcase the beautiful of Kijichi. Yeah, maeneo haya Maeneo ya Kijichi ya. Maeneo fulani yametulia sana. Unaweza ukaona mwenyewe barabara hii. Hii ni rich neighborhood. Hii ni rich neighborhood ndani ya Dar es Salaam ambayo haisemwi. Ni rich neighborhood ndani ya Dar es Salaam ambayo watu wengi wameinyamazia, hawaizungumzii. So mimi nilichokifanya ni kukuletea mpaka kiganjani pako. Wewe unachotakiwa kukifanya ni ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Yeah, hii ni Mtoni Kijichi, Dar es Salaam. Yes. Basi kwa leo tuishie hapo. Nimekamilisha vlog yangu ya Mtoni Kijichi. Nategemea tu utaweza kuni bless kwa like hapo, comment na kusubscribe, na niandikie hapo kwamba unataka tufikie mkoa gani, mkoa wa sehemu gani ya Dar es Salaam ambayo unatamani kuiona in details. Mimi nitakufikisha kwa sababu natembea kwa miguu. Yeah. Naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Hola.